On the final day of his three-day tour of the Eastern Mount Kenya region, former Deputy President Rigathi Gachagua called out President William Ruto, accusing him of employing dictatorial tactics to suppress the opposition.
William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country.
Following several attempts to disrupt his rallies over the past 2 days, Gachagua claimed the scheme was orchestrated by some Meru MPs in collusion with the president.
Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu.
Gachagua and his allies further alleged that the government is feeling the pressure from the opposition, accusing Deputy President Kithure Kindiki of being misused by the president and warned him against being a political tool.
So they are wasting your time. Wanakutumia vile walitumia wale wabunge wa hapa mlima kuondoa mtoto wao na kupiga mtoto wao vita. Sasa hivi pia wewe wanakutumia ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe.
Na wewe mtu anaitwa Kindiki, sababu kazi yako ni kutumika na huyu mtu, na mimi nimekuambia na nilikuelezea, atakutumia na atakuacha.
Furthermore, Gachagua and his allies accused the president of betraying the people of Mount Kenya region and called on him to stay out of its politics.
Muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu Ruto wako uongo mpaka mimi ninaanza kushuku kama jina yake ni William Ruto. Anaweza kuwa ako na jina ingine. Mimi alinifukuza kwa sababu nilimwambia awache kugawanya mlima. Alikuwa anataka watu wa Meru wakae kando, Waembu kando, Wakikuyu kando, ndio atukalie, nikamkataza.
In addition, Gachagua stated that his tour assured him that the president's effort to divide the region will not succeed.
My tour in this county, and I will be in Embu on Friday and Saturday, has confirmed the mountain is one. And I have a responsibility as a leader from this region, William Ruto. I will never, as long as I'm alive, allow you to divide the mountain.
Mimi nashukuru watu wa Meru, mumeonyesha kwamba kiongozi wa mlima ni Rigathi Gachagua.
As the political battle for dominance in the Mount Kenya region intensifies, Gachagua continues to assert his influence, while Deputy President Kithure Kindiki vows to counter his moves.
Asanteni sana.
Edwin Mbugua, K24.